Aya, asanteni, asanteni, asanteni. Mambo? Mko poa eh?
Eh.
Sawa, nikianza na walimu moja kwa moja, ningependa madam ujitambulishe ili watazamaji wetu waweze kukufahamu na useme shule iko wapi na mtu akiwahitaji anaweza akafika vipi.
Mi kwa jina naitwa James Venanti ambaye ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Da Winners, shule ambayo inapatikana Msasani, Kinondoni, Dar es Salaam. Ukitaka kufika pale, ukishafika Morocco ni rahisi sana kufikia Msasani. Asanteni sana.
Sawa, na jamii inayowazunguka inafaidika na huduma yenu ya masomo?
Jamii inayotuzunguka inafaidika sana kwa sababu lengo letu ni kumlea mtoto katika maadili na kumpa elimu. Kwa hiyo na kwa namna nyingine tunasaidia wazazi kwa sababu kulingana na mazingira sasa hivi kuna ukatili wa watoto na kadhalika. Kwa muda ambao tunakaa na watoto inakuwa ni rahisi kuwaangalia mienendo yao na kuwasaidia wazazi. Asante.
Sawa, kama tujuavyo, shule ziko nyingi na ushindani ni mkubwa sana. Unawezaje kwenda kasi na ushindani huu?
Kwa sisi Da Winners jambo kubwa ambalo tunalifanya, kitu cha kwanza ni kuwasikiliza wateja wetu ambao ni wazazi.
Ndio.
Na jambo la pili ni kuwa makini na watoto, kuangalia maadili yao na kukaa nao kwa makini zaidi na kumsikiza mzazi zaidi anahitaji nini ili tuweze kumlea mtoto katika msingi ambao ni imara.
Sawa, nikirudi kwa watoto, nani ataenda kutuimbia nyimbo? Haya, njoo dada. Unaenda kumsimamia. Simama pale mbele. Unaweza ukaenda. Hapo hapo simama, hapa simama. Alafu angalia mbele. Angalia kule mbele. Unaitwa nani? Lailati. Lailati, unaenda kutuimbia nyimbo eh? Haya, tuimbie. Sauti. Haya, mpongezeni. Leta. Mwingine anaenda kuimba. Haya, kaka pale njoo. Ukija kuimba unatoa sauti, sawa eh? Unaimba kwa nguvu. Umesikia eh? Haya, na wewe simama pale mbele, mpe mic. Ukiwa unaimba mic unaweka hapa, alafu unatoa sauti. Umesikia eh? Haya.
Alansansa, alansansa, guli guli guli, alansansa, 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 guli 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 guli, alansansa.
Haya, mpongezeni. Haya, mwingine naye anaenda kuimba. Yule pale, mpe dada huyo hapo. Unaitwa nani?
Shumaisa.
Haya, tuimbie.
Aram sam sam, aram sam sam, gudi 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 gudi, aram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, gudi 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 gudi, aram sam sam.
Haya, mpongezeni. Mwingine mwenye nyimbo tofauti. Haya, njoo.
Dapat.
Unaitwa nani?
Kusema
Haya, angalia mbele Huseni. Haya, tuimbie.
chapati, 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 chapati.
Tuimbie. Haya, mpongezeni. Haya, sasa hivi tunaenda kwenye game. Sawa eh? Haya. Wewe nyanyuka. Tunaenda kucheza game ya music chair. Si mnaijua eh? Haya, simama pale, simama pale. Na wewe hapo nyanyuka. Njoo na kiti chako. Na wewe hapo nyanyuka, njoo na kiti chako. Na wewe hapo njoo na kiti. Eka hapa. Sogea, sogea tuweke. Haya. Na wewe njoo. Njoo na kiti. Maji yaache hapo hapo. Kaeke. Ehe. Nitakusaidie. Haya. Sasa tayari mmeviona viti eh? Haya, jipangeni mstari. Haya, jipangeni mstari. Haya, njoo na wewe hapo. Jipangeni mstari. Simama hivi. Na wewe kaa hivi. Na wewe kaa nyuma ya huyu. Haya. Sasa utawekwa mziki, sawa eh? Huo mziki utakao kuwa unaimba, mtakuwa mnazunguka kwenye hivyo viti. Sawa? Mziki ukizima, kila mtu anatakiwa awahi kiti chake. Sawa? Mpo tayari? Lakini wakati mnazunguka mnatakiwa mzunguke taratibu, msije mkaumizana. Sawa? Haya, anzeni kuzunguka. Zungukeni wote, zungukeni huku. Haya, na nyie zungukeni huku. Haya, haya tumpongeze. Haya, nyanyukeni. Haya, nenda kakae. Vimebaki viti vinne. Weka kiti hapo. Haya, jipangeni tena. Kiweke vizuri. Jipangeni tena mstari. Amekosa eh? Haya, tumpongeze kaka. Haya, kaka njoo kakae. Njoo. Alokosa nani? Kaka huyu hapa eh? Ni dada eh? Haya, njoo dada ukakae, kiti chako hiki hapa. Pita huku kakae. Haya, simameni. Haya, zungukeni, endeleeni kuzunguka. Haya, mpongezeni. Haya, nenda kakae.
Haya, endeleeni kuzunguka. Haya, mpongezeni. Swali la pili, bendera ya taifa la Tanzania ina rangi ngapi? Bendera ya taifa la Tanzania ina rangi ngapi? Chukua pia.
Haya, kichwa cha familia ni nani? Nyosha mkono, nyosha mkono. Kichwa cha familia ni yupi?
Baba.
Baba. Haya, mpongezeni. Haya, yule mtoto ambaye anayeweza kusoma vizuri yuko wapi? Huyu eh? Haya, unaitwa nani? Simama pale mbele. Leta hiyo uloshika. Hiyo uloshika. Haya, shika karatasi yako hiyo hapo. Unaitwa nani? Toa sauti, soma kwa sauti. Simama hapa, angalia mbele.
Lesania.
Simama hapa. Unaitwa nani?
Lesania.
Haya, nyamazeni, nyamazeni sasa. Unaitwa nani?
Lesania.
Samia. Lesania. Unasoma darasa la ngapi? Lesania, unataka kuanza kusoma? Eh? Haya, weka maiki mdomoni.
Jina langu ninaitwa Lesania. Baba yangu anaitwa Aroni.
Weka maiki hapa. Weka maiki hapa.
Mama yangu anaitwa Mary. Nina miaka 5. Shule yangu inaitwa Dawinas. Napenda walimu wangu wote. Mwalimu wangu anaitwa Madam Pendo. Naipenda nchi yangu Tanzania. Nampenda Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Napenda kusoma. Naweza kusoma sentensi, habari na maneno mengi. Mfano: afya, chafya, bofya, chungwa, zana, samani, changamoto, tindikali, bingwa, shangwe, ng'ang'ana na kadhalika. Karibu Dawinas upate elimu bora. Shule ipo Msasani.
Haya, mpongezeni. Haya. Haya. Mwalimu, huwa mnatumia mbinu gani kuweza kuwafundisha watoto hawa kuunganisha maneno?
Kuna mbinu mbalimbali, na kwa upande wangu nasema kila shule na kila mwalimu ana mbinu zake. Kwa upande wetu sasa sisi Dawinas tuna mikondo miwili. Kuna watoto ambao wana mchepuo wa Kiingereza na kuna watoto ambao wana mchepuo wa Kiswahili. Kwa watoto ambao wana mchepuo wa Kiingereza mara nyingi huwa tunaanza na zile saundi. Kwa tunapoanza na saundi ni rahisi sana baadaye mtoto kuweza kuunganisha. Na wale watoto ambao wana mchepuo wa Kiswahili mara nyingi huwa tunatumia muda mwingi kuanza na zile irabu. Akishazoea irabu anaweza kuzitofautisha, tunakuja kwenye silabi. Kwa zaidi sana tunatumia muda mwingi sana kuwa na mtoto ili kuweza kufanya vizuri. Ndio maana kwa upande wetu sisi Dawinas ukijaribu kufanya utafiti na ukaulizia watoto ambao wako pale, mtoto ambaye anakuwa na miaka 4, watoto ambao wana miaka 5 wanao uwezo kusoma kumzidi hata mtoto wa darasa la 4. Kwa upande wetu sisi kufundisha hatuna wasiwasi kwa kutumia mbinu hizo hapo. Asante sana.
Sawa. Na je, huwa mnafundisha watoto wenu namna ya kujikinga dhidi ya ukatili juu yao?
Ni kweli kwa upande wetu sisi Darwinas, siku ya Ijumaa huwa tunakuwa na vipindi vya michezo na vipindi vya dini. Kwa tunatumia muda mwingi sana kuwaelimisha watoto, na wakati mwingine tunakaa tunakuwa na mkutano na wazazi kuwaelimisha juu ya ukatili ambao unatokea kwa watoto. Kwa kwetu sisi hilo halina shaka. Asante sana.
Sawa. Na pia ukatili ambao unasababishwa na wadada wa kazi nao umekuwa ni mwingi sana. Je, unadhani wazazi wafanye nini ili kuepuka?
Swala hilo limekuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa jambo ambao ningekuwa na wasihi wazazi ambao wanawaacha watoto wao majumbani na wadada wa kazi, ni vizuri sana wafuatilie na kuulizia ni sehemu gani kuna vituo ambavyo ni vizuri ambavyo vinaweza vikakaa na watoto wao kuanzia muda ambao anakuwa kazini mpaka anaporudi.
Sogea mbele.
Kwa sababu unapomwacha mtoto nyumbani na wewe wakati mwingine uko bize, hujui kwamba mtoto nyumbani kakaaje.
Simama, simama. Sogea mbele kidogo.
Lakini mtoto unapomchukua kituo ambacho ni salama, ni rahisi inapotokea jambo unaweza ukamuuliza mwalimu, na kuna vyombo vya usalama na kadhalika ambao kikitokea tatizo hiyo mwalimu anaweza akafuatiliwa. Lakini kwa dada wa kazi sio wote, lakini unaweza kukuta umemwachia mtoto na wakati mwingine akatoroka usiweze kumpata. Lakini kwa mwalimu ni rahisi sana kumpata. Kwa hiyo nawashauri zaidi wazazi wapeleke watoto kwenye vituo ambavyo ni bora zaidi. Asante.
Sawa. Na je, ukiwa kama mwalimu unadhani zitumike mbinu gani za kuzungumza na mtoto ili aweze kujitambua angali akiwa bado mdogo?
Asante sana. Kuna mbinu mbalimbali za kumfanya mtoto aweze kutambua mambo mbalimbali ambayo ni mabaya kwake. Kwa zaidi ni kutumia muda mwingi kukaa na mtoto, kumshauri, kumuonyesha kwamba hili swala ni baya na hili swala ukilifanya ni zuri. Kwa mimi nashauri kwamba tukae na watoto tuwasikilize. Kwa mtoto unapotokea jambo usikimbie labda amekosea, labda anakuambia kitu fulani unamkaripia. Kwa kutumia muda mwingi kuwasikiliza watoto nini wanasema. Kwa unapomsikia mtoto yawezekana ametendea jambo ambalo ni baya. Kwa unapomsikiliza kwa muda unaweza ukafanya uchunguzi na ukafuatilia ni jambo gani limetokea. Kwa zaidi nasema kwamba ili kuwafanya watoto uweze kutambua kwamba ni mambo gani ambayo anatendewa, tukae nao muda mwingi sana na kuwasikiliza, utaweza kutambua mambo mbalimbali.
Sawa. Haya, tunaendelea na maswali eh? Kichwa haya. Taja aina ya mdudu anayeeneza malaria. Mdudu gani? Kaeni chini. Ambaye hajakaa chini simchagui. Mdudu gani anayeeneza malaria? Nyoosha mkono, nyoosha mkono. Kaeni chini. Huyu hapa, unaitwa nani? Mdudu gani anaeneza malaria?
Simba.
Mwingine nani? Kaeni chini sasa. Mtu anayesimama simchagui na mtu anayeongea pia simchagui. Na wachagua wale ambao wametulia. Na afu nitawapa zawadi. Ukisimama ukiwa unapiga makelele sikuchagui. Haya. Mdudu gani anayeeneza malaria?
Mbu.
Mbu. Haya, mpongezeni. Haya, taja milango mitano ya fahamu. Taja milango mitano ya fahamu. Anjo. Shh. Ehe.
Macho, pua, ulimi, sikio, ngozi.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm. Amepata. Haya, mpongezeni.
Watoto, taifa wa kesho.
Haya. Taja damu ina rangi gani? P, P. Damu ina rangi gani? Huyu hapa. Simama, angalia mbele. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Saka.
Damu ina rangi gani?
Nyekundu.
Nyekundu. Amepata eh? Haya, mpongezeni.
Wimbo wa taifa una beti ngapi? Wimbo wa taifa una beti ngapi? Unaitwa nani?
Agnes Kavindi.
Haya, wimbo wa taifa una beti ngapi?
2.
2. Haya, mpongezeni. Ni mlima gani mrefu zaidi Africa? Mlima gani njoo mrefu zaidi Africa? Njoo wewe. Yule pale. Unaitwa nani?
Messi.
Angalia mbele. Mlima gani mrefu? Eh?
Africa.
Nani mwingine anakuja kujibu? Haya, njoo kaka yule pale. So wewe, yaani ukisimama sikuchagui. Ukinyanyuka sikuchagui. Mlima gani mrefu?
Kilimanjaro.
Mlima Kilimanjaro. Amepata? Haya, mpongezeni. Mlima Kilimanjaro unapatikana mkoa gani? Mlima Kilimanjaro, kaa vizuri. Unapatikana mkoa gani? Haya, njoo dada yule pale. Mlima kaka, njoo kaka. Mlima Kilimanjaro unapatikana mkoa gani?
Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Haya, mpongezeni. Ziwa Victoria linapatikana wapi? Ziwa Victoria linapatikana wapi?
Mwanza.
Mwanza. Haya, mpongezeni. Taja aina tatu za rangi unazozijua. Taja aina tatu za rangi unazozijua. Unaitwa nani?
Seni.
Huseni. Haya, tutajie rangi unazozijua.
Nyekundu,
Nyekundu,
nyeupe,
nyeupe
bluu
na bluu. Haya, mpongezeni.
na
Taja wanyama watano wa porini. Wanyama watano wa porini. Nani anaweza akanitajia? Dada yule pale. Njoo. Taja wanyama watano wa porini. Wa kwanza
Simba,
simba. Ehe.
tega,
Tiger. Haya, mpongezeni. Mwingine nani anaweza kuwataja? Dada ametaja wawili, bado watatu. Haya, kaka njoo. Mwingine angalia mbele. Ehe.
Simba, chui, ngati,
Simba, chui, nyati,
pundamilia,
pundamilia na nani?
twiga.
Na twiga. Amepata? Haya, mpongezeni. Haya, swali jingine.
Taja wanyama watatu wanaofugwa. Taja wanyama watatu wanaofugwa. Kikapu. Kikapu. Unaitwa nani?
Sania.
Wanyama watatu wanaofugwa. Ehe, wa kwanza
Simba.
simba. Amepata? Amepata? Nani mwingine wa kumsaidia? Wanyama watatu wanaofugwa. Angalia mbele, toa sauti. Wa kwanza
Sungura.
sungura, amepata? Wa pili
Mbwa.
mbwa, amepata? Watatu? Watatu? Haya, mpongezeni. Mpongezeni tena. Sawa, mwalimu, unazungumziaje swala la tuition kwa watoto wa nasari?
Naam, kwa upande wa tuition, kwa watoto wa nasari mi naona sio zuri. Sio zuri kama mtoto ameshinda shuleni kuanzia asubuhi mpaka mida ya saa 7, sioni kama kuna haja mtoto kumpa masomo ya ziada. Kwa kinachotakiwa ni kwamba mwalimu akae na mtoto vizuri kuanzia muda ambaye ameletwa shuleni mpaka muda anaondoka, ameshamaliza masomo yake, ili jioni aweze kupata muda wa kupumzika na kufanya mambo mengine. Asante.
Sawa, lakini pia katuni za sasa nyingi hazina maadili. Je, wazazi wanafuatilia katuni wanazoangalia watoto wao?
Kwa hilo swala naweza nikasema ni wazazi wachache, kwa sababu ukiangalia kwa kipindi hiki wazazi wengi unakuta wako busy na maisha yamekuwa magumu kwao. Mzazi kupata muda wa kusema kwamba nikae na mtoto kumfuatilia kwamba niangalia anafanya nini inakuwa ngumu. Kinachotokea unakuta mzazi amempa mtoto achezee simu, mwisho wa siku unakuta anaingia anaangalia vitu vingine ambavyo sio vizuri. Kwa siafiki au sipendekezi kwamba watoto wanapewa mambo ya katuni, yanaweza akawaharibu na akajifunza vitu vingine ambavyo sio vizuri kwa upande wao. Asante.
Sawa, lakini pia wazazi wengi sana wapo bize kukimbizana na hela ili waweze kuwalipia watoto wao ada. Je, unawashauri nini wazazi mbali na kutafuta ada waweze kupata muda wa kukaa na watoto wao?
Ushauri wangu kwa wazazi, mi naomba kwamba watenge muda ambao wanaweza kukaa na watoto ili waweze kuwasikiliza na kutambua mienendo yao, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa uko busy na mambo unayotafuta, mwisho wa siku mtu unaomtafutia ukakuta anakuwa na maadili mabaya, natokea wakati mwingine labda anaondoka vitu ulivyomwachia anashindwa kuvisimamia. Kwa kikubwa zaidi, naomba wazazi watenge muda ili waweze kukaa na watoto wao na kuwasikiliza na kuweza kuwatambua ni watoto wa namna gani. Asante sana.
Sawa, haya wanafunzi, nani ambaye anaenda kutuimbia? Nani ataenda kuimba? Yule pale kaka. Yule ndo katulia. Simama pale mbele uimbe. Hapa hapa, rudi nyuma, rudi nyuma. Hapo hapo. Imba kwa sauti kabisa. Alafu nikupe zawadi.
Chapati. Chapati alo. Chapati. Chapati alo. Chapati. Chapati alo. Chapati.
Haya, mpongezeni. Mwingine wa kuimba?
Haya, nyamazeni sasa tumsikilize anaimba.
Goody goody, I love some some.
Imba kwa sauti.
Goody goody, I love some some. I love it, I love it. Goody goody, I love some some. I love some some. Goody goody goody, I love some some. Love some some.
Haya, mpongezeni. Mwingine nani? Awe tayari. Nani mwingine? Wewe hapo. Haya, kasimame pale mbele. Kaeni vizuri. Mpishe apite. Haya, imba. Nyamazeni.
I love some some.
Soma pale mbele. Sogea mbele.
I love some.
Imba sasa. Haya, imba.
I love some some. I love some some. Good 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 some.
Haya, mpongezeni. Mwalimu, unaweza kutoa. Haya, nyamazeni. Unaweza kutuambia mtu akiwahitaji anaweza kuwapata vipi na shule ipo wapi?
Dawinas iko Msasani, Kinondoni, Dar es Salaam. Kwa ukiweza kutupata ukitoka sehemu yoyote, ukifika Morocco ulizia Msasani. Ukifika Msasani jina linalovuma zaidi ni Teacher James, au ulizia Dawinas. Ukifika Macho ni rahisi sana kutupata sisi. Asante.
Na namba za simu?
Kwa namba ambazo ni rahisi sana kutupata na ziko hewani muda wote, unaweza ukatumia 06 59 79 10 91, 06 59 79 10 91.
Haya, mwingine wa mwisho wa kuimba huyo hapo. Haya, katuimbie pale.
Alone.
Angalia mbele.
Esther, Alodia, Isaac, Kamonia, Luke.
Weka mic mdomoni. Nyamazeni sasa. Toa sauti.
My God, my shepherd.
Haya, mpongezeni. Sawa. Hadi kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha watoto wetu live show. Tunapenda kuwashukuru walimu pamoja na wanafunzi wa shule ya Dawinas School, lakini pia tunawakaribisha tena siku nyingine muweze mkaribie kuja katika kipindi hiki cha watoto. Ulikuwa na mimi Mami ya Athumani. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Asanteni na